Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi wewe kwa nafasi yako uweze kuwasaidia kile ambacho kinawatatiza. Kama kawaida, nadhani unafahamu tumekuwa tukijitolea kwa muda mrefu sana kwa watu wengi sana, na kuna wengine wanakuwa na hakika kwamba jambo lao lolote la watatiza inakuwa ni changamoto kufanikiwa, lakini wakija hapa kwa uwezo wa Mungu waga tunaliwini na mambo yanakaa sawa. So leo hii nimekuja kwa mara nyingine tena kwa kina Happy, na hii ni baada ya kupokea taarifa kuhusiana na hili eneo kwamba lahitajika liuziwe, yani liuzwe. Na gharama nilizosikia ni milioni kama 7 hivi, si ndio? Na tumekaa muda mrefu, tulienda Zanzibar, tumefanya mizunguko ya watu tofauti tofauti, na watu wengi wakawa wananiuliza kwa nini haurudi tena kwa kina Happy tujue kwamba bado wapo ama wameondoka. Lakini pia kuna mtu mmoja alikuwa ametoa nyumba yake akawa ananiambia nenda kaongea na kina Happy, si ndio, tuone wao watakubali kwenda kuishi Toangoma kama sikosei. So tupo hapa leo hii tumekuja kukutana na Happy kwanza tujue mazingira yao na maisha yao ya kila siku kuanzia toka ambavyo tumeondoka. Lakini pia naona kuna mkaa wake huo hapo unaonekana ameuleta, na naona biashara yake inaendelea kama kawaida na maisha yao yanaendelea kama kawaida. Na Happy ni huyu hapa, ingawa leo hii nimemkuta kama amedhoofika kidogo, mwili umeshuka, sijajua tatizo nini, lakini yote kwa yote nimefurahi. Pia nimemkuta anamlisha mdogo wake, yuko na wadogo zake wote, yuko na rafiki yake pia, na sasa hivi naona mdogo wake anazidi kuendelea kuwa na afya bora, ingawa nimeona kwenye shati lake kuna damu na masikio yake yote na vidonda, sijajua tatizo nini, lakini kila kitu kipo sawa. Na hata mama yake pia nimemkuta hapa yupo kitandani, kuna wakati anaonekana amedhoofika, kuna wakati anakuwa sawa. Yeye na Happy leo hii naona kama amepungua kidogo mwili, sijajua katikati hapo kulikuwa kuna nini mpaka amedhoofika haraka haraka, lakini yote kwa yote tunashukuru Mungu kwa sababu tumewakuta wazima. Yaweza kuwa kupungua mwili ni kutokana na majukumu na kazi, hatujui. Kwa hiyo tuko na Happy hapa, atatuambia mengi. Happy, mama.
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Maisha?
Nzuri.
Haya, shida nini?
Ma shida ni kwa tunaumwa wiki hili.
Na ndio maana umepungua mwili. Sasa hivi umerudia, umekuwa kama katoto kadogo.
Kawaida ku.
Nini kilikuwa kinakusumbua?
Michovu tu kwa mkono nilidondoka na ndoo.
Kinyuma nyuma au?
Kwa mkono na kiuno hapa. Nilijipigiza nilikuwa natembea nikajikwaa. Ndio nikawa nashinda kubeba mtoto maumivu makali. Ndio kumbe ulishtuka nikaenda hospitali nikapata dawa, sasa hivi ipo vizuri.
Mgongo.
Hapa ulishtuka kidogo.
Nyonga. Kwa ulidondokea ubavuni au nyuma kwa mgongoni?
Nilidondokea ubavu bado ya kumkinga nilikuwa na mtoto.
Pole sana.
Asante.
Kwa kumbe ni ile namna ambavyo uliona unatereza unaenda chini afu nyuma kuna mtoto mgongoni. Ukaona kuliko nikadondoka nyuma nikamdondokea mtoto, bora ujipeleke hivi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ulivodondoka kwa hivi ndio ukaenda ukaumia, lakini mtoto akawa yuko salama.
Akaumia.
Au ndio na masikio yale damu na nini ndio hicho kilichosababisha?
Yeye hajaumia.
Hiyo ilikuwa ni lini?
Sasa hivi tunaelekea wiki ya pili.
Pole bana.
Asante.
Kwa hiyo sasa ulikuwa unawezaje kufanya kazi aliyakuwa unaumwa afu umeumia sana?
Nafanya hivyo hivyo tu.
Na biashara yako vipi ya mkaa inaendaje?
Tunaenda vizuri.
Nikajua bwana leo nikija nitawakuta ameshaondoka.
Hamna. Wametoa muda, mteja si ndo bado anasema anaangalia kwanza.
Wamewapa muda gani?
Kwa muda wewe umemsema tu muda mchache ila hajatuambia muda gani.
Na aliotoa huo muda ni nani?
Aliyetoa muda ni shangaza, sasa kiwanja tayari mtu kashakipenda, anasubiria tu aje kumpa hela ndo bado anasubiria.
Kwa hapo manake hapa na nyinyi mmeshajipangaje sasa upande wenu hasa mmepanga kwenda wapi?
Mimi kwa kupanga kusema kweli na mama ndo mtoaji maamuzi.
Hata mje kukaa siku moja labda mama akakwambia bwana hapa hivi mimi ninavyoona fanyeni hivi na hivi au tufanye hivi na vile.
Mwenyewe ananiambiaga. Sasa tu tuna matumizi tu mazuri ila tusitumie tu vibaya. Hata akisema tukae mnama kama wiki kesho labda tutatafuta chumba ndo tunapanga.
Kumbe umeweka hela eh?
Kwa wingi sana sije ukanikaba bure.
Sasa zipo benki kwani nazo hapa? Hawezi kukaba bwana. Kama shilingi ngapi?
Nazo. Ipo ya kutosha tu, ya kutosha tosha kidogo.
Kama laki ngapi? 200,000. Hawezi kukaba bwana. Jitahidi bwana. Hiyo ndo akiba yako na bado biashara yako ipo.
Nyingine juzi hapa nimetoa fimu yake mtoto masikio, nimenunua dawa. Naona hayaponi, nanunua tena hayaponi, namrudisha tena. Ananiandikia tena nikinunua naona hayakauki tu.
Sasa siku unaenda hospitalini kwa ajili ya swala la mama, nenda naye tena afu akakupe dawa kule kule unajua.
Nimeenda naye, hii ni mara ya tatu. Nikasema badilishiwa mchome sindano vikauka, wakakataa, wakasema hata nirudi ninunue dawa. Nimenunua dawa ni kama vile vile tu.
Nitakuwa namsafisha, kaa vizuri. Unampaka kwa siku mara ngapi?
Nilikuwa mpaka ka siku mara tatu au mara mbili, maana mchana.
Unampaka asubuhi na jioni. Muda wa kulala mzuri zaidi pia kumpaka dawa hiyo, sababu pia ndo muda mzuri wa dawa kufanya kazi wakati mtu amelala hivyo. Si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo fanya hivyo, sawa eh? Aya, Kwa ujumla sasa tunamwona mama yako yule pale. Kila inapoitwa kesho, kesho kutwa, mtu ndogo, siku inapozidi kusonga mbele, mama yako hali yake kuna wakati yani naona kama vile haiendeleagi, ikogo vile vile. Si ndio? Au kuna mabadiliko yote tunayoona?
Mimi kwangu mimi naona kwa sababu mpaka sasa hivi mwenyewe anasema mkono mmoja unaweza kupata nguvu akaunyanyua kwa muda vidole, mguu mmoja unaweza ukanyoka akaukunja, ila kunaweza yani ubavu mmoja kama huu aliolala huku anaweza asipate nguvu au kule anaweza akajigeuza ubavu wote hivi akageuka hivi kidogo, kwa sababu hapa tu kiunoni ndio naona mabadiliko hayo.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo namtazama mabadiliko yanatokea. Tutegemea labda muda wowote anaweza akainuka.
Mungu anaweza akamsaidia kwa sababu ugonjwa kuingia rahisi, kutoka inakuwa ngumu.
Lakini kwa jinsi ambavyo naona kuna hatua zinaonyesha wazi kwamba yaweza kuwa Mungu akambariki na akaweza kusimama.
Ndio.
Si ndio? Kuna wakati mnapigaga story labda na mama anakuwa anakuambia maneno mengine ambayo labda kwa namna moja ama nyingine yanakusononesha, yanakuumiza kidogo.
Kama hivyo ndo nakwambia kuweza kujilea mtoto mapema, nilikuwa sijui kulea mtoto. Ndivyo naambia nijifunza, nilikuwa sijui kuguza mgonjwa cha kwanza. Nilipofika da nilikuwa naona yaani kwanza ilikuwa kila siku mimi kulia dadangu alivyoniacha, sababu nilikuwa sielewi naanzia wapi naishia wapi. Ila sasa hivi nishazoea tayari.
Wala haulii. Wala uteseki kwa vyovyote.
Sasa hivi kawaida tunajionea tu.
Na Mungu alivyo ajabu na hela unapata. Hatari. Si ndio? Na dada yako jumla. Wala hawazi wala hajui kama mama yupo anaumwa.
Aje tangu aondoke kusema kweli hajawahi tupigia simu wala hajawahi tutumia hata salamu wala nini.
Mahaba yamemzidia huko alipo.
Inaweza kuwa
Mahaba hatari.
ndo hata.
Kweli?
Yes, ndo hata. Ila mama ndo mtamu jamani.
Eh?
Mama ndo raha, mama ni kila kitu.
Kuliko mahaba. Dada yako kaona mahaba ni bora kuliko mama.
Yeye ndo kachagua hivyo.
Hao watakuwa wanazuzuka kuna viela kule.
Hatuwezi jua mimi na
Kwani mume wake si ndo kale kajamani kakutaga hapa kadogodogo size yake?
kalichokaa nacho pale.
Si. Ndio huyo ambaye yuko kule. Sasa mbona mtoto yule miaka 23 24?
Mkubwa yule kakomaa tu. Kamekomaa kale.
Anafanya kazi gani?
Mama mimi sijui kusema kweli. Alikuwa sijui anasema alikuwa anaendesha gari la Bakhresa. Sijui akawa anakunywa pombe sana anaanguka na gari, kwa hiyo akaachaga, ndo sasa hivi sijui kazi anayofanya kusema kweli.
Haya bwana, labda amechagua maisha akalee mtoto wao, lakini kwa sababu hata hapa wakati yupo ilikuwa hakuna msaada wowote, ingawa dada mambo mengi, si ndio? Sawa. Sasa kuna taarifa, si ndio? Kuna baadhi ya watu walitazama kipindi cha kwanza kile cha juzi kabla ya hichi kuhusiana na nyinyi kuambiwa kwamba mnatakiwa mtoke hapa kwa sababu ili eneo linauzwa, si ndio? Sasa watu waliokuja ni wale ambao wanahitaji kuwasupport hususan sehemu ya kuishi, na mmoja ndo ambaye amejitokeza, hakuna mtu hata mmoja zaidi ya huyo mmoja, si ndio? Amesema kwamba kuna nyumba na ni amekuwa mtu wa kunipigia mara kwa mara, ananiambia ongea na kina Happy, si ndio, ili ikiwezekana mkakae kule. Na mimi nikamwambia leo hii lazima nitakuja kuongea na nyinyi ili mradi tu mambo yote yakae sawa, si ndio? Mnaweza mkahama hapa mkaenda labda kukaa Twangoma huko. Twangoma manake kule Mbagala.
Naweza. Kwa upande wangu mimi naona naweza. Sasa sijui mama yangu atakubaliana naye au.
Okay. Ngoja nijaribu kumpigia nione kama anapatikana. Mtazamaji, sasa hivi Nataka nimpigie nione kama huyu ndugu yetu yupo ili aongee nao hapa pana sisi tukiwa tunasikia, si ndio, ili tujue namna gani ya kuweza kuwasaidia hawa. Ni mtu ambaye yuko naona Falme za Kiarabu, kwa sababu naona hii namba pia ni ya Falme za Kiarabu. Kwa hiyo ngoja nijaribu kumpigia ili tuone kama anapatikana au vipi. Najaribu kumpigia kama ambavyo nasikia hapa, si ndio? Nyumba yake iko Twangoma, si ndio? Na amesema kwamba ipo tu, hakuna mtu anayekaa, lakini kule anasimamia brother yake. Kwa hiyo anatafuta mtu wa kukaa, lakini wakaona kwa sababu wakina Happy wanapitia nyakati ngumu, wakati mgumu, akaniambia ni bora niwaambie wakaenda kukaa. Na amekuwa akinisisitiza mara nyingi sana kwamba nenda kwa kina Happy waambie ili mradi waje wakae. Ngoja tucheki, simu bado inaita, lakini naona hayupo online, nampigia WhatsApp moja kwa moja, si ndio? Huyu anaitwa Umi. Kwa hiyo ndo nampigia ili mradi sasa tukiona kama atashika simu basi sawa, tutakachokifanya tutamuunganisha na kina Happy ili iwe rahisi, kwa sababu pia kina Happy hawana simu. Kwa tuunganisha, na kama wenyewe wataridhika wakiongea nao basi wataenda kukaa kule. Hicho ndicho ambacho kilichonileta hapa. Kwa hiyo hata wewe huko ulipo Umi, tumekupigia lakini tunaona simu haushiki kwa sababu tunaona haupo online. Haupo online, hii hapa inaonyesha haipo online, si ndio? Lakini yote kwa yote ni kwamba sisi tulikuwa tunakuja kuleta taarifa ambayo ametuagiza ili tuweze kujua namna gani mazingira yapo, kwa sababu nilikuwa nataka pia hawa wakina Happy waweze kuzungumza naye ili mradi tujue inakuwaje, kwa sababu hapa pia wamekaa ni sehemu ambayo sawa ni mazingira ambayo mshazoea, watoto pia wanasoma na vitu vingine. Sijajua sasa itakuwaje. Hivi wadogo zako wangapi wanasoma?
Anasema mmoja Christopher, huyu mwenyewe ndo nataka namfanyia wakati aende shule.
Ambaye huyo Christopher yuko darasa ngapi?
Watano.
Kwa maana yake mkitoka hapa mkienda kule anahamishwa.
Inaweza alamishwa yeye.
Mimi nilikuwa natamani muongee nao ili mkishaongea nao tutasikia wenyewe watakavyosema. Turudi kwa Mama Happy. Just unaweza kumuonyesha Mama Happy hapo, si ndio? Mama Happy, Mama Happy, Mama Happy. Shikamoo.
Marahaba, mzima?
Safi, vipi?
Safi, habari za kazi?
Safi. Happy kaniambia kwamba umeshaanza kupata wafadhali wa kutikisika, lakini ni kweli?
Kidogo Mungu anasaidia.
Kweli. Mbona mimi kila siku nikija na kukuta huko hivyo hivyo Mama Happy, alafu leo naona umepungua sana mwili.
Mawazo alikuwa anaumwa huyo msichana. Nilichanganyikiwa yani wiki mbili hizi.
Kweli.
Nilikuwa sina hata raha. Maana ndo muuguzi wetu huyo.
Simulia ilikuwaje?
Alienda kuchota maji akateleza na ndoo akadondoka. Kono akawa analia mkono na nyonga hapo.
Oh, lakini pia na wewe umedhoofika sana. Ni mawazo hayo wewe ndio yalisababisha mpaka umepungua hivi?
Ni mawazo mwenzangu nilivyoacha. Sina mtu mwingine zaidi yake yeye.
Kabisa.
Sasa hapo ikawa tumelala. Tunashinda wote tumelala humo ndani.
Hakuna kupika wala nini.
Alikuwa anapika hivyo anajitahidi. Namshukuru na huyo msichana hapo akija anamsaidia, ndio jambo la kumshukuru.
Bwana Mungu ana makusudi sana. Imagine huyu binti yuko hapa, si ndio? Ana maisha yake, ana familia yake, si ndio? Kama vile unasikia pia ni mke wa mtu, si ndio? Lakini amefikia hatua amekuja hapa mpaka anawasaidia. Maana yake pia ni makusudi ya Mungu, si ndio?
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa sababu kipindi chote hakuwepo, lakini kwa nini alivyoumia Happy akaanza kuonekana?
Alikuja mabangu.
Ni ndugu yenu? Marafiki tu.
Mtu wa Morogoro. Kapanga maeneo yapo.
Okay. Tuambie vipi kuhusiana na afya yako, unaendeleaje sasa wewe unavyojitazama?
Mimi nashukuru naendelea vizuri.
Kweli?
Tena maumivu makali yale yanapungua.
Lakini pia na dawa lakini unatumia?
Kama kawaida babangu.
Kweli?
Kama kawaida yani.
Leo Jumapili vipi kanisani?
Sijaenda kwa kweli.
Wewe najua huwezi kwenda, anauliza vipi leo umesoma, umefanya maombi kidogo?
Maombi nimeomba tu asubuhi.
Kweli? So umeokoka au umesharudi kwenye yani?
Wameniwekea nini redio station ya kanisani, nikaa niko naye hapa.
Na redio unayo kweli?
Redio ya dada nimeomba. Simu ya mdada.
Na vipi kuhusiana na biashara ya mwanao inaendelea vizuri?
Biashara inaendelea vizuri.
Mungu awabariki.
Ila wiki ya kati kuna gunia moja lilimkata.
Inatokeaga.
Hasara zipo kwenye biashara, hakuna haja ya kukata tamaa.
Nilimkata lakini nikasema Mungu ni mwema. Nashukuru kwa kweli naendelea.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na nyumba, mazingira yote, nini kinachoendelea? Mnahama lini?
Nyumba hapa bado mteja hajapatikana. Hawajapatikana mteja.
Happy amesema kwamba amepatikana ila wamempa muda. Kuna mtu kapapenda lakini bado ana time tu ya kusubiria aone inakuwaje.
Bei kubwa kakataa.
Kakataa tayari.
Bei kubwa hela nini kiwanja kidogo.
Sasa kuna
Milioni 7. Yule kasema kidogo sana. Kwa milioni 7 haifai hiyo bei.
Lakini pia kuna mtu amesema anataka awape sehemu mkae. Twangoma unapafahamu?
Sipajui kwa kweli.
Mbagala kwa mbele kidogo.
Mbagala pajua.
Kule kuna majumba jumba mapya mapya kule. Kuna nyumba moja ipo kule imeambiwa mkakae. Mnaweza mkaenda?
Mungu ni mwema.
Kwa hiyo utaenda.
Tuombe Mungu.
Sawa, lakini sasa maana yake hapa tunaongea sasa, yeye nimwambie umekubali kwenda au nimwambie tusubiri subiri?
Tuvute subira kwanza. Huyu mzee auze. Anaweza kukatia fungu kidogo hao.
Sasa kwani nyumba ya kwenu?
Eneo la babu yao.
Na nani?
La babu yao.
Kwani mkiondoka maana yake hamwezi kupewa kitu chochote?
Hawezi kutoa yule mzee mimi ninavyomjua.
Sawa, nadhani sasa mhusika anaona na ameshasikia yote. Mtazamaji, kama ambavyo mmemsikia Mama Happy hapo, amesema kwamba kwa sasa hivi anavutafuta subira mpaka pale ambapo nyumba itauzwa. Lakini changamoto Mama Happy yule mwenye nyumba anasema sasa hivi haitakiwi kukaa hivyo hivyo. Kwa maana yake akiona hiyo unasubiria kuvuta subira, maana yake utakosa. Yaani utakuta huko wakati unasubiria uchukue fungu unakosa, na kule pia watakuwa wameshampa mtu mwingine.
Sasa ngoja tuangalie wiki hii baba.
Maana leo hii pia amenicheka ananiambia bana, kama leo hii haiwezekani kwenda kuja kwako ili tukuulize, maana yake yeye atamwambia brother yake atafute tu mtu mwingine ili aweze kukaa pale.
Ombe Mungu basi wiki hii.
Sawa jamani, mimi nadhani nimemsikiliza Mama Happy, hususan yule ambaye alikuwa anataka ampe sehemu kukaa, bado anapapenda Mama Happy hapa. Anaonyesha kuna kaugumu kidogo cha kuondoka. So mimi naona tuishie hapa kwa leo hii. Kwa yule ambaye alikuwa ameniagiza kwenda kuwacheki hii familia, nimekuja na nimeona kila kitu.